Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, wawakilishi wa taasisi zote za kifedha na za serikali mlioko hapa, wawakilishi kutoka British Council, mimi naamini tumepata mawazo mengi sana kutokana na mada mbalimbali zilizowasilishwa hapa leo kwa weledi mkubwa, na kama ni changamoto tu, naamini 99% tumezipata hapa. Tunachohitaji pengine ni mawazo tu kutoka kwenu ya namna ya kufika hiyo ngazi mpya ya ufanisi tunaotaka. Kwa hiyo kipindi chetu cha mjadala kikishafika, ni waombe tu ndugu zangu, tusirudie rudie malalamiko. Najua nchi yetu sisi tunajua sana kutumia kwa ajili ya kulalamika. Hebu twende step further kueleza exactly mnataka serikali ifanye nini. Na mimi nawaahidi hautapita muda mrefu, ndani ya kipindi cha miezi miwili tutakutana hata ni gathering ndogo, tunaweza kukutana hata uwanja wa Taifa kueleza tumefika wapi, na sisi tukuomba msaada zaidi wa mawazo, tukaendelea. Inabidi kila mwaka tupige hatua kidogo. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele vitu hivyo hivyo tu, vingine vidogo tu vya maamuzi, tunapiga kelele we miaka nenda rudi. Kwa hiyo naomba tu mtakapopata nafasi basi tuweze kutoa maoni ya jinsi gani tuweze kuboresha tasnia yetu ya filamu. Kwa mfano, baadhi mnauza kazi zenu sasa hivi kupitia kwenye mitandao, mkiogopa wizi wa hizi DVD na kadhalika. Mimi ningependa mtueleze mlioko huko, aise, mnafaidika sana. Kama faida ni kidogo, tufanye nini ili tuweze kucapitalize on that au tuweze kupata faida kubwa zaidi? Ni mambo mengi ambayo tungependa kujua kutoka kwenu na nyie wenzetu. Kwa kweli leo sio siku ya hotuba wala maelekezo kutoka kwangu, ni siku ya kuweka tu vitu vyetu pamoja, tuweze kushauriana, tuweze kukubaliana tutaondokaje kutokana na mkwamo wote ule ambao tumekuwa tunauona huko nyuma katika tasnia hii ya filamu. Mkutano huu ni muhimu sana kwangu, ndio maana nilikuwa naandika muda wote, kwa sababu nimeanza mkutano jana. Jana tumeona wasanii wa kizazi kipya, wa muziki wa kizazi kipya, nimejifunza sana. Leo nimejifunza mengi. Kesho, kesho kutwa huko tuna wasanii nafikiri wiki ijayo wa gospel, tuna muziki wa dansa na kadhalika. Na jana nilieleza kuwa maendeleo ya sanaa nchini hapa yana funguo mbili. Ufunguo wa kwanza ambao ndio muhimu sana na ndio unaotegemewa hata kufanya ufunguo wa pili ufanye kazi kwa ufanisi sana. Ufunguo huu tunao sisi wenyewe kama wasanii hapa, na ufunguo wa pili uko serikalini. Na kwetu sisi tusipobadilika ni vigumu sana serikali ikabadilika. Initiative itoke hapa, kilio kianzie hapa kwenye swala hili la kupigania maslahi mazuri zaidi, mazingira mazuri zaidi, ianzie hapa na yawe genuine, sio na sisi tunabadilika badilika. Kuna vijana wangu nashukuru sana kutoka taasisi ya Bagamoyo ya sanaa, wametuonyesha onyesho moja fupi nzuri sana, wote tumeshangilia, lakini na wasiwasi tukitoka hapo tu nje wote tumesahau back to square one na vita vyetu vya vikundi vidogo vidogo. Little lonely battles haziwezi kushinda vita, huwezi kwenda mbele. Kwa hiyo naposema, alikuwa kiongozi wetu nilisema jana baada ya uhuru, alikuwa anasema bwana, huwa na vijomba mnajijombeza. Hapa kwenye swala hili la ufunguo wa kwanza hapa tujijombeze sisi wenyewe kama wasanii wa tasnia ya filamu. Tunasema nini? Tunataka mabadiliko gani ya haraka? Waziri, tunataka haya, tutakupima kwa haya. Ikiwa jumla jumla tu, it's so difficult kujua tunakwendaje. Ndugu zangu, ufunguo wa pili tunao sisi serikali ni ufunguo wa kuweka mazingira wezeshi. Tunahitaji kubadilisha sheria, kutengeneza sera, sera ikichoka kuhuisha sera. Tuna wajibu sisi kuhakikisha kwamba tuna kanuni bora, na vyote hivi huwezi kuvipata bila Karibu na serikali unanyimwa uhuru, unaminywa, unafanya nini? Ni uongo mtupu. Nenda kokote duniani, hakuna aliyefika juu bila mkono wa serikali. Wa mtajie nchi. Maana tunadanganyika kuona tu hapa picha za kina Rambo, unafikiri hao wamefanya wenyewe tu pale. Hapana. Ile legal environment imetengenezwa na serikali. Ndio maana huwezi kuibaiba ovyo. Kazi ya sanaa ya mtu nje ya nchi, nenda Japan. Wamefika mahali mpaka sasa hivi ukipata chombo cha kurekodia au cha kuonyesha picha nyumbani kwako, kama ni DVD fake haionyeshi, vile vyombo havionyeshi. Kwa nini? Ni serikali imeweka rule. Mkitengeneza vyombo vyenu hapa bila kufuata specifications hizi fine, lakini ni msaada wa serikali. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganywe sana na maliberali wengine, oh, uhuru, uhuru, uhuru gani dhidi ya serikali yako? Serikali hiyo hiyo ina wajibu na sio hisani, tuna wajibu. Ndio maana hangaika kila kikundi kukutana nacho ili tuelewe exactly as government. Mwaka kesho siwezi kukutana nyinyi hapa naanza tunarudia yale yale tena. Mtanificha chini ya meza. Hatuwezi kurudia yale yale. Lazima tuongee sasa mapya ambayo yamejitokeza. Ndugu zangu, mchango wa tasnia hii ni mkubwa sana. Siwezi kurudia hapa. Ni mkubwa mno. Mtendaji mkuu ameelezea. Wengi hapa mmegusia. Profesa ameongelea. Hivyo ndugu zangu, naona umuhimu sana sana tena sana leo hii tukaongeza mshikamano. Mheshimiwa Rais, we just have to work very close. Mimi nimeona picha za Tanzania. Sifurahii pale ambapo the whole plot, kwa mfano sehemu kubwa inachezewa katika mazingira ya upelelezi na mpaka kufika vituo vya polisi. Kituo chenye cha polisi sijui ya nyumba gani Mwananyamala kule inachukuliwa. Uniform yenyewe ya ajabu, nasema hili jeshi gani la Malawi sijui la wapi. Lakini let me tell you, tuna wajibu sisi kukaa pamoja na nyie kuconvince vyombo vinavyohusika. Wamarekani sio wajinga, wanatoa access mpaka vyombo vya jeshi kutumiwa. Unajua tasnia yenu ni chombo cha propaganda hiki. Ni muhimu. Lakini sasa kama serikali yenyewe pia haina imani na nyie, kila mtu na msimamo wake, utitiri wa maana juzi jana hapa tulikuwa tunabishana hapa. Tunapigania lazima TV stations, radio ziwalipe wasanii. Wasanii wanasimama wengine, hapana tusilipwe. Yes. Ndio shida hiyo sasa. Serikali ikiingilia itatuma barua mpaka United Nations. Tunaingiliwa. Lakini mikataba inayosainiwa hapa na wasanii wetu na watu wenye pesa ni mikataba ya kitumwa. Hatuwezi kuendelea na utumwa namna hiyo. Na mimi maana chini ya uongozi wa wizara na wahoji tu sasa hivi nielewe, nikishaelewa tutachukua maamuzi ambayo potelea mbali, watu wachukie wasichukie, we have to move forward. Unacheza sinema inahusu jeshi, unashangaa hata uniform zenyewe sijui mgambo wa wapi hao. Haiwezekani. Tufike mahali tukae, lakini tuelewane sisi, tuonyeshe mshikamano. It's a serious institution. Mtaniconvince na mimi kwa mkuu wa majeshi. Tuna mapungufu mengi kwenye sheria ya